Ndio maana tumekuja na huku Same, tunatangaza ya kwamba ziko habari njema za ufalme. Tuungane kwa pamoja, tujae Roho Mtakatifu, tuzunguke na Tanzania nzima, tutangaze injili kwa ndugu zetu ambao wanaonewa na Ibilisi. Tunatangaza, na hata leo kwa uweza wa Roho Mtakatifu ninatangaza ya kwamba tumekuja hapa ili tupasue vibuyu vya uganga na uchawi, tupige maroho ya zinaa na uasherati, tuyalipue kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za uganga na uchawi tuzivunjilie pale. Mapepo ya kucheza singeli na vigodoro kutikiza makalio tunayalipua kwa jina la Yesu. Mapepo ya mlegezo kutangaza ushoga, pigwa kwa jina la Yesu. Tunataka Watanzania waende mbinguni. Tuna kusudi moja tu, Wakristo gani? Hivi Yesu ana mambo ya kipuuzi namna hiyo? Wakristo wanacheza ngoma za kipumbavu, kutikiza tikiza makalio, uliona wapi? Analeta ngoma za kipagani, unyago wa kipagani. Tunakataa, tunasema hapana, tunataka kwenda mbinguni kwa Baba, tunataka kwenda mbinguni kwa Baba. Hakuna furaha kama ya Roho Mtakatifu. Na watu waliojazwa Roho hawawezi kwenda kwenye kigodoro kucheza masingeli, kutikiza tikiza viuno kama nyoka. Watakatifu hawachezi ngoma za kipuzi. Sisi tunaimba sifa kwa Bwana wa mabwana, wala hatukubaliani na ushoga. Vijana kulegeza suruali wanaita katakei, kutangaza ushoga, tunasema hatutaki kwa jina la Yesu aliye hai. Tunataka vijana wenye kujiheshimu. Tanzania yote kwa Yesu, piga makofi kwa Bwana wa mabwana. Hatutaki vitendo vya Sodoma na Gomora, na ndio maana Bwana ameingilia kati. Juzi nimeona kwenye mtandao serikali yetu imenasa yale mavitabu ambayo walikuwa wameyaingiza kwa hila. Sijui wanataka wapenyeze kwa staili gani. Nasikia wanapenyeza na hela kujaribu kuwahonga hata waalimu ili angalau wafundishe. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Bwana wa mabwana, haitapita, wala serikali yetu haitaruhusu ushoga wala upumbavu katika nchi yetu, maana tunataka kwenda mbinguni. Na mimi nasema mtu uliyeko mahali hapa, pokea Yesu jioni ya leo, maana tukiwa na Yesu Bwana tunakuwa na akili njema. Haleluya, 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 haleluya. Unaniunga mkono? Unasema ushoga hapana, unakataa ulawiti, unakataa usagaji. Piga kelele, sema Yesu yu hai leo. Roho wa Bwana hawezi akatuendesha katika uchafu. Na mimi nataka nikutie wivu ya kwamba yale yote ambayo tulishindwa kuacha, tukiwa na Roho wa Mungu tunaweza. Ndio maana hata habari za huyu mama Msamaria niliyesema, baada ya kumpata Yesu aliachana na mambo ya ukahaba. Biblia inasema alikimbia mjini akahubiri kote kote, akawaambia watu, nimekutana na mtu wa ajabu, yamkini ndiye Masihi wa Bwana. Biblia inasema